Enyi waja wa Allah, tambueni kwamba dunia ni mji wa majaribio na mitihani, na ni mji wenye kumalizika na kutoweka. Wa innal akhirah darul jazaa wal baqa, na akhira tunakoelekea ni nyumba ya malipo, ni mji ambayo watu watakaolipwa matendo yao waliyofanya katika hii dunia, na hiyo ndio sehemu tutakayobakia. Inma ad-dunya mata'ul ghurur, si vinginevyo hii dunia ni starehe zenye kudanganya. Innaha sa'atun wa ayyamun wa shuhurun wa sinin, dunia ni masaa tu na ni masiku tu na ni miezi tu na miaka. Yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Allah anayageuza ndani ya haya masiku usiku na mchana. Katika hilo kuna mazingatio kwa yule ambaye mwenye akili. Yaqulu Allahu azza wa jalla an hali al-kuffar, Allah anasema kuhusiana hali ya makafiri katika maisha ya akhira, walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffaf anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Na wale waliokufuru wanao moto wa jahannam, hawatohukumiwa ndani yake wakafa, wala hautopunguziwa adhabu kwa wao, na hivyo ndivyo tutavyomlipa kila aliyekafiri. Wahum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, na wao watakuwa wakipiga mazogo ndani ya moto huo wakisema, ewe Allah, tutoe sisi turejeshe katika dunia tukafanye matendo mema kinyume na yale ambayo tulikuwa tukiyafanya. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Allah anawaambia hatukukupeni umri katika dunia wa kukumbuka na kutafakari. Yule ambaye mwenye kutaka kukumbuka na kutafakari katika umri huo, basi onjeni adhabu ya moto, hakika wale madhalim hakuna wa kuwahami wala kuwatetea. Anasema al-Hafidh Ibn Kathir, aw ma'ishtum a'maran, hivi hamkuishi katika dunia umri ambao lau kuntum mimman yantafi'u bilhaqqi, lau ingekuwa nyinyi ni katika wale wenye kunufaika kwa haki, lantafa'tum bihi fi muddati umrikum, wallahi mngenufaika kwa umri huo katika muda wa umri wenu. Na ametaja al-Imam Muslim hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'dhara Allahu ila mri'in, Allah kishamuondoshea udhuru mtu ambaye akhara umrahu, ameuchelewesha umri wake, hata balaghahu 60 sana, mpaka akamfikisha umri wa miaka 60. Ndugu zangu wa Kiislamu, ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, hii dunia ambayo tupo ndiyo konde kwa ajili ya kuandaa huko akhira, wasuqul lidari al-akhirah, na hili ndio soko la mtu kununua na kujijazia kwa maisha ya akhira. Allah hakutuumba kwa mchezo katika hii dunia. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu ataachwa hivi hivi? Anasema al-Imam Shafi'i, la yu'maru wala yunha, ikawa haamrishwi wala hakatazwi. Sasa baadhi ya Waislamu wanaishi katika hii dunia kama vile ni makafiri, hawajali umri ambao Allah kawapa umri huo. Hadhihi al-a'mar ni'matun min Allah azza wa jalla, umri huo ambao Allah amekutunuku, kama una miaka 30 au 40 au mvi ushatoka ushaelekea kwenye 50 na 60, fahamu kwamba hiyo ni neema na Allah amekupa umri kwa ajili ya kuyafanya matendo yatakayokunufaisha katika maisha ya kesho ya akhira. Na haya kila mmoja wetu sisi anayafahamu, kwa kuwa Allah anasema katika aya zilizokuwa mashuhuri baina yetu sisi Waislamu.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki kwa wao riziki yoyote wala sitaki wanilishe. Akhbara Allah annahu khalaqa al-khalqa liya'buduhu wahdahu la sharika la. Allah ametoa habari katika aya hii kwamba yeye ameumba viumbe wamwabudu yeye peke yake, wasimshirikishe na chochote. Faman ata'ahu jazahu atamma aljaza, yule ambaye atakayemtii Allah akaishi katika hii dunia akajua muongozo wa dini yake, akautumia vizuri umri wake, akachunga chunga wakati wake, akajielekeza katika sala, akajielekeza katika sadaka, akautumia umri wake katika jambo la kujifunza dini, akampwekesha Allah azza wa jalla. Faman ata'ahu, yule ambaye atakayemtii Mola wake, jazahu atamma aljaza, Allah azza wa jalla atamlipa malipo yaliyotimia. Wa man asahu, na yule ambaye atakayemwasi Allah, hakujua lengo la kuumba kwake. Baadhi ya Waislamu wanaishi kama vile makafiri wanavyoishi, tokea asubuhi yake mtu mpaka jioni yake hakuna wema mmoja aliofanya, zaidi pengine baada ya sala, hana Qur'ani aliyosoma, hana sadaka aliyotoa, hana Qur'ani aliyojifunza, wala sunna za Mtume, hana kheri yoyote katika yale ambayo lengo la kuwepo kwake katika hii dunia ni hayo ambayo Allah amemtaka ayafanye. Kwa hiyo man asahu, atakayemuasi Allah azza wa jalla, adhabahu ashadda aladhab, Allah tamuadhibu adhabu iliyokuwa kali. Wa akhbara annahu ghairu muhtajin ilayhim, na Allah akatoa habari katika aya hizi kwamba yeye si mwenye kuwahitajia wao, bal hum fuqara ila Allah azza wa jalla, bali wao ni watu ambao wenye kumhitajia Allah azza wa jalla. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, hivi ndio mnadhania kwamba sisi tumekuumbeni kwa mchezo na kwamba kwetu sisi hamtorejeshwa? Aje mtu katika dunia ale tu vizuri, wayasrah wayamshi wayakul wayashrab, awe anakula, ana furaha, ana starehe. Bali baadhi ya Waislamu watatumia masaa manne matano kutizama kombe la dunia ambalo linawatoa katika dini. Muda wa sala mja hajali ibada ya sala, wala anaingia katika maeneo ambayo ndani yake hakuna kuchungwa heshima ya Allah azza wa jalla. Kuna kike na kiume, kuna magoma, kuna matusi. Wangapi katika Waislamu wameshughulishwa na mambo haya ambayo hayana tija katika kaburi la mja, wala katika mizani yake, wala katika sirati yake, wala katika pepo yake atakayokuwa anahitaji katika dunia huko akhira. Wangapi katika Waislamu wameshughulishwa na mambo ya makandanda, hali ya kuwa Muislamu wallahi baadhi yao hata mushaf mara moja katika umri wake hajamaliza. Mushaf ule mara moja katika umri wake hajamaliza, au tafsiri ya Qur'ani haijui, au sala kiusahihi vile hazitambui, lakini mtu ni hodari kuelezea, kuchambua na kutoa umri wake. Na lau kama atakuja misikitini, sala ikirefuka kidogo, watu wanahama misikiti, wanakasirika, lakini wako tayari kusimama barabarani au kuingia katika viwanja wakatoa pesa zao, bali wako ambao walitoa mpaka mali zao kukata ticket wakaenda katika maeneo hayo, hali ya kuwa Muislamu amesahau kwamba hii dunia ni mazra'atun lil akhirah, ni konde kwa ajili ya akhira. Allah amekuweka katika hii dunia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna Allaha mustakhlifakum fiha fayanzuru kaifa ta'malun fattaqu dunya, hakika Allah amekuwekeni katika hii dunia, anatizama kipi mtachokifanya, iogopeni hii dunia. Wengi katika Uislamu wameghurika na uwezo wao na vyeo vyao na mali zao na kufunguka kwao katika hii dunia. Allah aliwafungukia wakaona wao tayari washafika, akawa mtu yuko huru kulifanya litakalo, hana habari ya dini wala haitaki dini wala hashughulikii mambo ya dini, bali yeye kutwa kucha ni katika mambo ambayo hayana faida katika akhira yake. Huu ni msiba ambao Allah azza wa jalla ataenda kumhisabu mja huyu siku ya kiyama, ameutumia vipi umri wake katika yale ambayo Allah alimwamrisha anayoyapenda na kuyaridhia. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه الترمذي من حديث عبد الرحمن عن أبيه Jaa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa qala ya rasul Allah man khairun nas? Qala man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wa qala man sharru an-nas? Qala man tala umruhu wa qabaha amaluhu, au kama qala an-nabii. Alikuja sahaba mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ewe Mtume wa Allah, ayu nasi khair, ni nani katika watu ambaye ni mbora zaidi? Ni nani katika watu mwenye thamani, mwenye ubora zaidi? Mtume akamwambia, man tala umruhu, yule ambaye umerefuka umri wake, wa hasuna amaluhu, na akawa mazuri matendo yake. Amepata umri, amefika 70 au amefika 60 au amefika 50, kwa sababu umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ummati wake ma baina 60 wa 70, baina ya miaka 60 na 70, wa qalilun man yatajawazu dhalika, na wachache ambao wenye kukiuka hapo. Kwa hiyo umri wetu sisi ni huo ambao Allah ameutaja kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani mbora wa watu? Mtume anamwambia ni yule ambaye imekuwa nzuri amali zake na umri wake ukarifuka, aliishi katika taa, aliishi katika kheri, umma ulinufaika naye, ima kwa mkono wake au kwa ilmu yake au kwa adhana yake au kwa sala yake au kwa tabia yake. Almuhimu umri wake umerefuka na yakawa mazuri matendo yake. Na nani katika watu ni mbaya zaidi? Man tala umruhu, yule ambaye umerefuka umri wake, wakabuha amaluhu, na yakawa mabaya matendo yake. Ima alikuwa ni katika wasanii, mpaka katika uzee wake watu wanamtegemea kutoa muongozo wa sanaa hiyo. Ima alikuwa ni mwanasiasa mshirikina, muovu katika siasa yake, mpaka katika ule uzee wake watu wakawa wanamuhitajia na kuchukua rai zake katika uovu na mambo yake. Au akawa ni katika wachezaji wenye kufanya ushirikina, mpaka katika ule uzee wake watu wakawa wanatumia ufundi wake na mambo yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi pia ambayo ametaja Imam Tirmidhi, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu warḍah, anasema la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'al an umrihi fima afnahu, hazitoondoka nyayo za mja siku ya kiyama mpaka aulizwe kuhusiana na umri wake ameumaliza katika mambo gani. Hebu Muislamu jiulize, wewe mkereketo wa kitu gani? Jambo lako ni lipi linalokushughulisha hadi ukifa? Watasema wasanii tumepata pengo katika jambo hili, watasema wale wahuni tumepata pengo katika msiba huu, watasema washirikina tumepata pengo katika jambo hili. Ataulizwa mja juu ya umri wake ameutumia katika mambo gani? Katika dini ya Allah, katika mambo ya kidunia, katika uovu, katika maasi, katika madisko. Wangapi katika watu wameasisi mambo maovu katika miji yetu hii, na leo mambo hayo yanaendelewa, na kuna dhambu jari ila kuburihim, dhambi inayokwenda mpaka katika makaburi yao. Wangapi katika watu wameasisi katika mitaa mambo maovu, ima wakafungua mabaa, ima wakafungua makasino, ima wakafanya mambo ya uasharati na uovu, na jamii kawaiga wao, akawa mtu umri wake wote kaumaliza katika machafu. Vipi huyu katika maisha yake ya akhera umri wake ameutoa katika mambo yasiokuwa na thamani? Wangapi katika watu ujana wao, utu uzima wao, uzee wao waliumaliza katika ushirikina, wakamshirikisha Allah katika kila ovu na kila balaa, sio katika mipira yao wala siasa zao wala mambo yao wala biashara zao, wakasahau kwamba wao wameumbwa kwa ajili ya kumtumikia Allah azza wa jalla. Ataulizwa mja an umrihi fima afnahu, umri wake aliumalizia katika mambo gani? Wa an ilmihi fima faal, ataulizwa ilmu yake amesoma la mwanzo hilo, na katika kile alichokisoma amekifanyia kazi vipi? Ataulizwa Muislamu. Kwa hiyo akikaa maskani darasani, Waislamu wamekuhama, misikiti imekuwa mitupu na darasa za dini ni bure, walimu wapo, watu wakakaa maskani wanasubiri ikama. Huyu ataulizwa ilmu yake kama hakusoma, na kama amesoma ataulizwa fima faal, vipi amefanya. Wa an malihi, na Muislamu ataulizwa kuhusiana na mali yake, min aina iktasabahu, ameichuma chumaje. Wangapi katika kufanya biashara wanafanya ghishi, wanafanya udanganyifu, wanafanya khadaa, wanafanya uongo katika biashara zao.
Na haya ndio maeneo ya biashara. Ataulizwa mtu, mali itakuwa ni maswali mawili: fima iktasabahu, ameitumaje, wa fima anfaqahu, ameitoa katika njia gani? Ameitoa katika njia za kheri, au alikuwa akidangia tu, au alikuwa akifanyia maovu tu, au katika siasa tu, au katika madanguro tu, au katika mambo ya haram. Ataulizwa mja mbele ya Allah. Leo mwacha awe na jeuri, yeye amemiliki mali, amesoma, amerithi, wazee wake walipata tabu, kwa hiyo asiulizwe katika mali yake, lakini aliyemuumba atamuuliza katika siku ambayo hakuna baada yake siku nyingine zaidi ya siku hiyo. Ataulizwa min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, ametoa katika njia gani, wa an jismihi, na ataulizwa kuhusiana na mwili wake, au katika riwaya nyingine ataulizwa an shababihi, juu ya ujana wake, fima ablahu. Sisi vijana tutaulizwa mbele ya Allah azza wa jalla, ulipokuwa kijana wewe ulikuwa katika mstari wa mambo yapi uko mbele, katika lipi ulikuwa ukilitumikia katika dini, siasa au katika ushirikina au katika starehe au katika maasi. Kwa hiyo ndugu zangu, al-a'mar, iktinamu hadhihi al-a'mar bil a'mal as-salihah, tutumie fursa ya umri huu aliyotupa Allah azza wa jalla kwa kuyafanya matendo mema. Am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyiati an naj'alahum kalladhina amanu sawaan mahyahum wa mamatuhum, hivi wanadhani wale ambao waliofanya uovu katika dunia tuwafanye sawa na wale ambao waliofanya mema, iwe sawa kuwa hai kwao na kufa kwao? Saa ma yahkumun. Hivi kuna watu wanafanya mema katika dunia, wakatoa mali zao katika njia ya Allah, wakajipinda katika ibada, wakajifunza dini yao, wakaishi katika tauhidi, na kuna mwingine yeye akiamka mpira, akilala mpira, ikitoka habari ya mpira yupo katika siasa, ikimaliza siasa amekuja katika starehe, akitoka katika starehe, yani maisha yake yako katika hali hiyo. Hivi huyu awe sawa na yule ambaye anayefanya wema akajitahidi katika mambo ya kheri? Amman huwa qanitun ana al-layl wa atraf an-nahar qaiman wa sajidan yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih, au kama qala Allah. Hivi awe sawa mtu ambaye anajipinda katika mambo ya kheri, ana rukuu, ana sujudu na ana hofu adhabu ya Allah, awe sawa na mtu ambaye hana lolote katika mambo ya dini? Lazima tuutumie umri wetu katika taa, tusishughulishe na haya mambo ambayo yapo katika dunia. Tallahi madunya bidari albaqa, wallahi hii dunia si nyumba ya kubaki. Kalla wa in shayyada al-anam qusuraha, hata kama walimwengu watakuwa wanayapamba vizuri majumba yao, hata kama hali itakuwa ni hivyo, lakini hii dunia si darul baqa, ni nyumba ya kubaki. Hii ni nyumba ya kuondoka tu. Tatafawatu al-a'maru, umri za watu zinapishana. Kuna wengine wataondoka wakiwa na miaka 40, 60, na wengine kabla hapo, na wengine katika hali ya udogo, lakini inda almamati, wakati wa kufa, watu wote itakuwa hali yao ni sawa, tawiluha wa qasiruha, yule ambaye aliishi muda mrefu na aliishi mdogo. Kwa hiyo lazima tujipambe kwa ajili ya maisha ya akhira. Lazima mja atizame akhira yake, ametanguliza nini kwa ajili ya kesho. Faltanzur nafsun ma qaddamat lighad, umetangulizia nafsi yako kwa kutizama mipira sana tu, ikawa huna habari ya dini, kwa kushughulikia makera na madrafti sana, au kwa kuhushi watu, au kwa kurubuni watu, au kwa kudanganya watu, au kwa kumshirikisha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo nafsi yako isite, halafu ajue mtu haya maisha ambayo tupo nayo ni neema ya Allah azza wa jalla kwa ajili ya kuchuma maisha ya akhira. Huko ndiko ambako mtu atakuwa na saadatul abadiyya, as-sarmadiyyu al-abadiyyu allati la inqita'a la, maisha ya milele ambayo hayana mwisho. Ama haya maisha ya dunia, hata ukiwa na mali, kuna mambo yatakusumbua tu, huna raha katika nafsi yako, huna furaha katika moyo wako, kwa sababu si maisha ambayo ya kuishi katika hali ya starehe moja kwa moja. Ni darul ibtila, ni nyumba ya kujaribiwa. Kwa hiyo lazima mja ajiandae kwa kufanya amali zilizokuwa njema, na ili mja aweze kuzifanya amali njema lazima akae darasani ajifunze dini yake. Waislamu tuna uzito wa kukaa madarasani tukajifunza dini, mahodari wa kufuatilia siasa, mahodari wa kufuatilia mipira, mahodari wa kufuatilia mambo ambayo hayana faida ya watu tuwahuni na waovu katika jamii, tukaacha kuzijua nafsi zetu. Tazama Qur'ani, wewe toka ulipoihamu ulipokuwa mdogo, sasa hivi umri wako ni huo. Allah atapokuambia siku ya kiyama, ikra wartaqi kama kunta turattil fi dunya, soma na upande daraja katika maisha ya akhira, utafikia wapi? Qur'ani umeihifadhi vipi? Umeisoma vipi? Hamu yako ya Qur'an, kuifahamu kwa Qur'an, hani mambo ya kujiandaa Kila mmoja wetu, kwa sababu kila mmoja atamwendea Allah azza wa jalla akiwa ni abdan, hana cheo wala nafasi wala hadhi yoyote ambayo yupo nayo katika hii dunia. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك ارحم الراحمين. اللهم اصلح ولاة امورنا.